Hii dunia tunaishi saa hizi tu. Owuor amesema inaisha tarehe 2. Wewe Owuor hapo, ai, wewe umezeeka. Owuor uko na miaka ngapi? Naona hiyo usee unyoe hizo ndevu. Unajua labda zimemvuta ni zito. Uone siku hizi anavuka kitabaya juu sababu ni nzito. Saa ingine wasee hawa mwangalie uone huyu presha iko juu. Dunia inaisha tarehe 2. Na kuna mwingine ule wa alisema kina ati sijui dunia inaisha watu wakachimba mashimo chini. Na juzi kumekuja Yesu wa Taguloni na mali sijui hata dunia hii hata heli iishe hiyo tarehe ngapi? Tarehe 2. Kwani mnaingojea hata nyinyi? Sasa tarehe 2 na mimi niko na gari mpya. Wewe dunia usiiche, ngoja nipeleke hii gari. Na niko na crusade Kisumu. Kisumu naenda tarehe 5. Kwa hivyo dunia itakuwa imeisha. Hey, ma bishop, ma prophet. Heri mimi nitoka jela. Nikichanganyikiwa mtasema ni ujela ime. Hiyo ni kali hiyo. Hiyo.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. I go by the name Gathimiti. Welcome back to Kenya 360 News. Na mimi wako Gathimiti manze na kuletea zile stories zenye zina trend, story ambazo zinachacha za zile ambazo zinachipuka hapa kwenye internet na kuletea manze hapa ndani ya Kenya 360 News. So guys, kuna hii story moja yenye imetrend ya Awuor. Yenye Awuor alikuwa anasema dunia ni kuisha inaisha. Dunia ni kuisha inaisha. Sasa mnajua kitu moja. Komanda, yani komanda. Komanda wa Neno Evangelism Center. Yani Pastor Ng'ang'a ameambia Awuor awache bangi manze. Ameambia Awuor wewe wacha kutupima. Awuor dunia ishi. Huo ni yani Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a akosagi kutoa kitu ina trend manze. Pastor Ng'ang'a ameambia Awuor wewe wacha kushinda ukiambia watu Awuor. Na mimi upande mwingine naambia watu sasa ni kuenda majuu. Ukisema dunia inaisha na mimi naambia watu inaenda majuu, inaleta vita. Bishop Awuor yani Prophet Awuor ameambiwa na Bishop Ng'ang'a ama Apostle Ng'ang'a ama Reverend Ng'ang'a, eh? Si mnamjua vile anajiita Komanda. Komanda amemwambia hivi, wewe wacha kushinda ukidanganya watu dunia inaisha. Wacha kuambia wasee tutawakasi juu dunia inaisha. Mimi kitu naambia watu ni profesa ukweli. Sasa yeye anasema yeye ndiye komanda ukweli na naambia watu yeye ana profesa watu wataenda majuu. Yeye amesema mpaka sasa hivi unajua kuna ngoma yake moja ina trend sana. Sasa naenda majuu. Unachekea song kila mtu amepiga version imetrend sana akiambia watu wanaenda majuu. So yeye ameambia Awuor wewe wacha kushinda ukipima wasee ati dunia inaisha na aishi. Wacha kudanganya Wakenya manzi. Saa zingine komanda anakuaga msee anakuaga na fan sana. Komanda mwenyewe, komanda amemwambia wewe wacha kushinda ukidanganya Wakenya, dunia haishi. Na one of the amazing things zenye zimefurahisha about Reverend Ng'ang'a ama Bishop anaitwa Ng'ang'a wa Neno Evangelism Center. Komanda mwenyewe. Yaani komanda saizi yeye ni kutrend kutrend kutrend. Kitu ya kwanza ametrend akiambia Awuor acha kudanganya watu. Kitu ya pili ndio huyo anatrend akiambia watu sasa ni kwenda majuu. Sasa hii kwa trending yende number 1. Kitu kingine sasa yenye inanifurahisha ni hizi video zake za kanisa manze. Yeye amesema hivi kwa kanisa yake yeye atakai maskini. Ukileta ujinga na kuwekelea kofi. Na kitu kingine tena imenifurahisha na Ng'ang'a. Ng'ang'a ni mzee anakuchekesha sana manze. Mpaka saa hizi ameanza habo, ameanza kanisa, ameanza habo, ameanza habo kwa kanisa. Mpaka watu walikuwa wanasema kwani Ng'ang'a unakunywa moratina? Kuna mama alionekana kwa kanisa hapo akimkunyisha kamuratina pale. Yaani Pastor Ng'ang'a pale na kamuratina anagonga kadogo alafu anamwambia enda itaponya. Yaani Ng'ang'a naogopi ni komanda, komanda. Yaani video za komanda zenye zimetrend hii wiki. Ish. Hata unaweza cheka.
Tena komanda ameonekana akiambia mapasta waache hiyo ujinga yenye wako nayo, atawafungia tena tu vibanda. Ameambia wale pasta wa ujinga wenye wana profesa yake vitu za ujinga atatuwafungia tu kanisa toa uto tu viosi. Bado na mnakumbuka last year tena Pastor Ng'ang'a alikuwa ametrend akiambia wasee yeye hataki ujinga in. So guys, kuna hii story ina trend ya Bishop ama prophet anaitwa Prophet Awuor. Prophet Awuor ni prophet ambaye amejulikana kwa Kenya kwa muda mrefu sana. Prophet Awuor ni prophet ambaye kwa muda mrefu amejulikana sana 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 sana. Na Prophet Awuor ni one of the greatest prophet in Kenya, mwenye kitambo alikuwa anatoa prophecy na inakamu kusucceed ama inakamu kufulfill. So Prophet Awuor alikuwa amesema dunia inaisha mwezi wa 8 date 2. We watu wa Awuor wakazunguka Kenya mzima wakiambia watu walipend kwa sababu Kenya ama dunia inaisha on date 2 mwezi wa 8. So it was like that guys. So kitu yenye ili happen ni hivi. Gen Z walianza kumock Bishop ama Prophet Awuor wakitumia AI images wakisema wewe wacha kutupima ujinga. Vile ulikuwa unapima wazazi wetu ujinga, wacha kutupima ujinga. Gen Z mpaka wameonekana wakifanya skits wakiimitate Prophet Awuor vile anadanganya ati wa Kenya dunia ni kuisha inaisha, watu wakule mali yao na haikuisha. So unaona walifanya mpaka comedy. Gen Z hawaogopi nabii. Gen Z wameanza kuchezea Awuor. Sasa kuna mpaka nini? Inaitwaje? Kuna funny skits zenye walikuwa wakifanya wakiimitate Awuor, wengine wakisema ai, kwani siku ya paradiso imefika ama ni nini? Juu ama ni yeye ameachwa peke yake. Unaona pata wanafanya skit wakisema kwani wengine walienda wakaniacha, walienda paradiso wakaniacha. Meaning walikuwa wanacheza na Awuor kwa sababu Awuor ile prophecy yenye alitabiri haikukam kufulfill. Alikuwa amesema dunia inaisha date 2 mwezi wa 8, lakini haikuisha. So watu wangu, kenye happen ni hivi. Awuor vile aliona dunia iishi na akaona vile sasa ameanza kukejeliwa na Kenyans wakimwambia wewe ni prophet wa uongo, ametoa warning, a big warning, akasema hivi, yeye ni nabii mwenye alikuwa anatabiri India, China, Iraq, USA, na akisema kitu kwa sababu amekasirika inakuja kuwa true. Yaani akisema nimetabiri, nimesema hivi, kutakuwa na mafuriko, nimetumwa na Mungu, inakaa ina fulfill. Kutakuwa na earthquake inakuja. So alisema Wakenya wakiendelea kumchezea anaweza achilia a bad prophecy yenye itakuja kuharibu Kenya nzima. So amewarn Gen Z leo na akasema Gen Z waache kucheza na yeye. Amesema Gen Z waache kucheza na yeye. Hiyo ni maneno ya Awuor. Gen Z waache kucheza na yeye. Hivyo ndivyo ametilia mkazo na akasema Gen Z mwenye atacheza na yeye atapata kasi. Na Kenya, Wakenya wenye wanazidi kumchezea, mwenye atazidi na kuzidi kuchezea Prophet Awuor asiseme ya kuambiwa, kwa sababu mapigo ya Mungu yenye atampiga atakuja kuamini. So Prophet Awuor saizi amekasirika. Alisema date 2 ndio dunia inaisha, haikuisha. Kenyans wakaanza kumumock, Kenyans wakaanza kumtusi, Kenya wakaanza kumkejeli, na sasa amesema yeye ni nabii wa Mungu na Kenya amesema. So tumeona bado video zingine Kenyans wakisema anyoe hizo mandevu zake za ujinga. Hao ni Kenya, si maoni yangu, those are the words from fellow Gen Z wanasema anyoe hizo mandevu zake kwa sababu ati hizo mandevu ni za uongo. Wengine wanasema wale watu wenye wanakuaga wanaenda kanisa ya Awuor wanakuaga brainwashed na Awuor. Eh? Sijui kama hapa kwa hii video kuna mtu wa kanisa ya Awuor ana watch hii video anaweza tuambia, is it true Awuor Kenya anawaambiaga inakuja kukua true? Kwa sababu Awuor saizi in Kenya ako na very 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 big followers. Ni movement kubwa sana. Awuor is a big movement. Na Awuor, kitu enye inanifurahishaga na Awuor, akikuja kama ni Afraha Stadium, akanyangagi mchanga, barabara inaoshagwa na Omo, barabara inasuguriwa suguli suguli, inasuguliwa kusuguliwa, barabara inameremeta, barabara inang'ara. Yaani barabara manze inang'ara kung'ara, mtu wangu. Eh? Hii Awuor kanisa yake inakuwaga imemrespect sana kwa sababu wanaamini huu ni nabii wa ukweli. Sasa Prophet Awuor alikuja kutabiria Kenya, na sasa unajua Gen Z wa vile wako. Gen Z ukikuja alongside wanakukuja alongside. So Gen Z wamekejeli Prophet Awuor kwa sana na wakasema hawatambui unabii wake. So mi nataka niulize guys, ni ukiwaacha hapa kwenye Kenya 360 News, mnafikiria Prophet Awuor ni real pastor, ni real prophet ama ni false prophet? Nataka uniambie kwenye comment section. Unafikiria ni real prophet ama ni false prophet? I go by the name Safara Gathimiti ndani ya Kenya 360 News, na mimi ndiyo nakuleteaga zile stories ambazo zinazidi kutrend hapa kwenye mtandao.